Ni dhambi. Kwa nini sikuwapendelea wenzangu nao maduka yao yakawa yameokoka na moto, nikajishukuria mimi tu? Hilo ni kosa na nastaghfiru kwa kosa hilo, kwa sababu natakiwa kama Muislam, ahibba linnasi ma tuhibbu linafsik. Angalia mmoja katika wafanyabiashara waliotupa arwaul amthila, anasema alikuja bwana mmoja na kumasha anauza material, akanambia nipe dinar 100, lakini kwa kuwa huyu ni mtaalamu wa kujua kima cha kumashi ile, akamwambia, anasema hii sio bei yake. Anambia nina shida ndugu yangu, we nipe tu dinar 100. Akamwambia huwa khairu min dhalika, hii ina bei kuliko hiyo. Akamwambia basi nipe 200. So huwa khairu min dhalik, si bei yake, basi nipe 300. Mliona wapi wewe mteja yeye ndo mwenye kununua ndo anapandisha yeye bei, mwenye kununua anapandisha yeye bei. Hii bwana sio bei yake, basi nipe 400, mpaka amefika 500. Akamwambia subiri. Akamwita mwenzake aliyekuwa anauza naye vitambara, anajua siku nyingine sisi tunapata hasara kwa sababu hatujui thamani ya kitu, ndo tunapunjwa. Akamwita akamwambia, bwana, hebu niambie kitambara hiki unaweza ukakinunua bei gani? Akamwambia hii 500 dinar. Akamwambia basi umesikia mambo hayo, wewe unataka dinar 100 tu. Akatoa 500 akampa. Hawa Waislamu hawa walijua maana ya kuwapendelea watu. Lakini leo wewe ukisikia kitu kinauzwa na yule mtu akawa anauza bei ndogo, wewe ndo unaongeza, ah bwana, mbona ghali kweli kweli, ndo unamlazia kabisa kabisa. Humwambii ndugu yangu, hii bwana, nyumba yako hii ina kima kuliko hicho. Ushawahi kusikia mtu anajiongezea mwenyewe bei kwa sababu ya udugu tu wa Kiislamu? Huwezi ukapa, na ukifanya hivyo sema yule ana wazimu yule. Uliona wapi we mtu mteja yeye anajiongezea yeye mwenyewe bei? Huwezi ukapata isipokuwa katika ulimwengu wa Kiislamu, watu wanaojua udugu wa Kiislamu. Ya mwisho Mtume anatuambia wala tukthiri dhahik fa inna kathrata dhahik tumitu alqalb, usikithirishe kucheka kwa sababu kunaua moyo kukithirisha. Kucheka ni dawa na huwa inaponya baadhi ya maradhi, lakini kitu chochote kikienda mbali kuliko kiasi chake kinadhuru. Maneno, muzaha, kila kitu. Sema a'ti al-kalama min al-mazh biqadri ma tu'ti at-ta'ama min al-milh. Maneno yape mzaha kwa kadri ya chakula unavyokipa chumvi. Yani kila kitu kinatakiwa kiwe baina baina, na hivyo ndivyo alivyokuwa Mtume. Wayamzah wala yaqulu illa khairan haqqan yuhibbuhu Allahu ta'ala wa yarda. Kwa hiyo na kukithirisha kucheka kunaua moyo. Wazungu wasema too much of something is poisonous. Kitu kikiwa zaidi ya vile kinavyohitajika kinabadilika, kinakuwa sumu. Mtume wa Mwenyezi Mungu ametufundisha haya mambo, tujifundishe, tuyachukue, tuyafanyie kazi. Unajua kuna magari mengine yale ya zamani, kila likienda sana ndo linapata moto mzuri, linakaa barabarani. Ndo sisi kila tukianza kuzungumza huko mbele ya safari ndo tunaona tuongee tu, tusije tukawaweka watu zaidi na zaidi. Muhadhara wetu wa leo umekwishia hapa, na inshallah siku yoyote nyingine tukipata fursa tutakuja kuwatembelea tena. Natoa shukrani zangu za dhati kwa wazee na maratib na waumini wa mtaa huu na msikiti huu wa Ammar bin Yasir kwa kutupa fursa hii tuache athari katika dini. Inna nahnu nuhyi almauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Hizi inshallah ziwe athari zetu tukazione kesho mbele ya safari inshallah. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma la tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta wala hamman illa farajta wala maridan illa shafaita wala daynan illa qadayta wala asiran illa yassarta wala maridan illa shafaita wala maitan min almuslimina illa rahimta wala hajatan min hawaiji dunya hiya laka ridha wa lana fiha salahun illa a'antana ala qada'iha wa yassarta birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.